Kwa mara nyingine. Najua kwamba Tunaweza Empowerment hapa ni nyumbani na tuna support na tunajadiliana kwa mara kwa mara na jamii kupitia vyombo vyetu vya habari vya hapa nyumbani Kuria.
Mhm. Mhm. Asante. Aha.
Na tumepata kuona watu wengi sana wanapenda kusikiza.
Mhm.
Na kwa siku ya leo tumekuja kwa sababu ya ile mradi ambao pia mara mingi nadhani wasikilizaji wetu wameshaipata na wengine wetu wengi wamekutana na sisi katika mabaraza za chief, wengine wamekutana na sisi katika sehemu mbalimbali.
Mhm. Aha. Mhm.
Nadhani pia juzi tukiwa tunafungua hii siku ya watoto, siku ya kushughulikia vyesi vya watoto, inaitwa Children's Service Month mwezi huu, pale katika koti zetu za Kehancha, tuliweza kuzindua hiyo siku na nadhani tulikuwa pale na pia au waigizaji wetu ambao wanatoka Tunaweza Empowerment wakitumia sanaa, Art for Social Change.
Mhm. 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 Okay.
Tunajaribu kutumia hii sanaa ama hii miugizo ambayo iko na vitu vingi, kama vile kutumia story za wale ambao wameweza kupitia changamoto na kuweza kutoka na ushindi.
Mhm. Mhm.
Kuna wale ambao pia katika jamii tumeona wanafanya kazi mzuri, ambao wengine wamepewa taji, wengine wameshukuriwa na wengine pia nadhani wanazidi kusonga mbele. Kwa hivyo tunatumia story kama hizi kuhakikisha kwamba tukienda kujadiliana na jamii wanaweza kuweza kufikia karibu, kusikia tukiongelea masuala ya mtoto kupelekwa katika ndoa ya utotoni mapema.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo story, anaposikia hiyo story inamguza, anaweza badilisha mawazo, anaweza changia na hata nyamaza akiona kitu kama hiyo inatoka katika mahali yuko.
Mhm. Mhm.
Pia vile vile tunatumia kutumia hizi stories za kitambo, folk tales, ambazo pia zinajaribu kutuleta karibu.
Mhm.
Unajua siku hizi, Mheshimiwa Gisiri, tumeweza kusahau sana zile hadithi ambazo tulikuwa tunaambiwa na unakumbuka tukikaa zile hadithi zilikuwa zinatuleta karibu sana.
Ehe.
Uko angefika wakati mwingine amepika, jioni jioni hapo mnakaa naye anaanza hadithi hadithi, paukwa pakawa.
Pakawa.
Unajua kitambo ilikuwa namna hii, sahani ya mchele na kiboko je, na tunafurahia.
Sahani ya mchele ya mtoto mkorofi.
Unakumbuka venye story kama hizo mtu anaweza kuambia na kuleta karibu, hata unaweza sikiza kile ambacho anasema.
Yeah.
Kwa hivyo sisi kama Tunaweza Empowerment, hii ni mbinu mpya ambayo tumeshirikiana na shirika kama hii ambayo inaitwa CISP kutoka pale Uspania, ili tuweze kuona kama baada ya mwaka huu kuisha tutakuwa tumeona zile tumeona inafanya kazi, kisha baadaye hapo tunaweza sasa ipeleka kwa muda mrefu.
Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Pia vile vile na mashirika mengine ambayo pia tunafanya kazi nao, na ya Kenya ambao pia tunashirikiana nao, au pia wanatumia hii muundo wa Art for Social Change, na tunazidi kusonga mbele.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nadhani leo itakuwa ni siku yangu sana, lakini tuko na wale ambao pia watakuwa wanazidi wenzangu hapa ambao wasikilizaji wamewasikiza, na nadhani jamii yetu ya Kuria ni jamii ambayo saizi tunapiga hatua tukisonga mbele kimaendeleo, kijamii na masuala mengine, Mheshimiwa Gisiri.
Ehe. Mhm. Asante sana na asante sana na pia karibu katika studio zetu.
Asante.
Unajua negentuikia kumahiga bwenyu kama Tunaweza mna appreciate kwanza culture yetu kama Wakuria.
Asante.
Obuhene niga amagano gayona mabina garatoka binere, ni kitu ambacho bado Mkuria ameshikilia. Unajua mimi hata naweza nikakuambia actually hata tukiwa hapa studio hata hano atulili tungu ose amaibako, eh? Muntu hansera kuibaka, people can relate iga, this is where this is our heart. Na unaona kwamba kama mmeleta hii kitu nafikiri so far response imekuwa aje?
Katika zile baraza tumeenda, sehemu ambazo tumeenda, ukweli tumeweza kuona, maana baada tunapoanza na baada tunapomaliza pia kuna ile maoni ya watu ambayo tunachukua, tunaweza pia kuziweka katika kumbukumbu zetu.
Mhm. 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 Mhm.
Na tumeona watu wana respond. Kwanza kabisa imeleta msisimuko katika baraza.
Mhm. Mhm.
Watu wanajisikia ya kwamba wako nyumbani, wanafurahia wanaposikiza mnaongea.
Mhm. Mhm.
Na pia imeleta majadiliano. It has inspired conversation.
Mhm. Mhm.
Imeleta majadiliano ambayo kidogo watu kuanza majadiliano katika baraza ilikuwa ni nani aanze, nani aanze, but saa hizi baada ya kutoa tu story kupitia hii mbinu ya Art for Social Change, unapata mikono ziko juu, huyu anataka kuchangia, huyu anataka kuchangia, alafu kumekuwa na majadiliano.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya pili pia watu wanazidi kutuambia, maana hii nilisema ya kwamba tunaijaribu, it is a pilot project.
Okay. Yeah.
Watu wameanza kutufikia, jamani, kuja kwa hii baraza, kuja hapa, kuja sehemu yetu, kuja shuleni, na nadhani mwaka ujao tukishaangalia venye nafanya kazi, tuta expand na kwenda katika zile vijiji ambazo tujaenda zaidi na tufike tuendelee kuitumia.
Mhm. Mhm.
Lakini response ama ile Imekubalika.
Mhm. Inaendelea kukubalika.
Kwa sasa imekubalika, na pia tunaona kuna wale ambao katika majadiliano, kama kuna mahali tulikuwa pale na Chief Muhindi, Komotobo location, tuliweza kuona kwamba hata kuna wale wamama pia wako na storia.
Okay.
Baada ya kusikia story ya mama ambaye ni survivor, baada ya kusikia story ambayo ya wengine, wanajitokeleza mpaka kusema mimi kwa muda mrefu sijapata nafasi kama hii kutoa story yangu ili watu wajue ya kwamba ni nini nilipitia ama ni changamoto gani nilipitia. Wananiona tu leo navaa na ng'ara, lakini hawajui nimepitia nini ili mimi niweze kufika hapa.
Okay. Na nafikiri kwa mutegeri wano muhancho iyo ni gintu kiubwera sana, kwa sababu when you bring now the real victims, when you teach them, ukiapproach mtu anaweza akarelate kwamba hii mimi ninaweza kwa sababu niliona Gisiri huko aliweza. Eh?
Hiyo ni ukweli sana.
Ule mama huko chini aliweza. So nafikiri hii ni project yenye itaenda vizuri na tunaombea kila laheri.
Ukweli kabisa.
Na sasa sijui kama mmetuandalia, manake unajua msikilizaji wangu naye upande ule mwingine ukimwambia labda kuna maibako anajua hapo kuna virandi hapa kabisa. Sijui vile mmejipanga, labda ndugu yangu anaweza akatuelezea zaidi.
Ndio, so jinsi Vincent amesema tunatumia mbinu mingi sana, tunatumia stories, ile kusikiliza tu stories za watu, tunatumia pia kitu inaitwa folktales ambazo ni hadithi za kitambo, na pia tunatumia mtindo ingine inaitwa theater of yes ambayo ni kujiexpress tu kutumia mwili yako, na pia mbinu zingine zote za art ambazo jinsi umesema hiyo art pia lazima ilete ule msisimuko ama kujiburudisha. So kwa zile mabaraza ambazo tumeenda, kwa wale ambao pia wamekuja kwenye hizo baraza zetu, enyewe si tumejaribu kuiweka kwenye ile context ya hii community ya kwamba tunatumia mbinu za Kikuria, tunatumia lugha ya Kikuria, na kwenye hiyo michezo yetu kuna kuivaka, kuna ritungu, na kuna mbinu zote za Kikuria, kuna virandi yoyote. So kwa wale ambao tutaweza kukutana kwenye mabaraza, wataweza kuweza kushuhudia hizo mbinu. So tutakuwa tunawajulisha hii wiki pia tutakuwa tunaenda mabaraza sehemu tofauti tofauti ambazo pia tumeshapanga tayari. Gwikonge tutakuwa pale kutumia hiyo mbinu kesho, na siku ya Ijumaa tutakuwa pia tuko pale Maeta Chiefs Camp kukutana na community pia ili kuwaweze kutuelimisha kutumia hizi mbinu.
Kesho.
So kwa wale ambao watakuwa Gwikonge na Maeta, tunawahakikishia kwamba watapata kutizama live kuivaka, virandi na zile traditional methods za Kikuria kwenye lugha ya Kikuria ambao wataweza kuburudisha. Lakini kwa siku ya leo tutaweza tu kupata ngano zile hadithi ambazo zimetokea kwenye hii jamii, tuweze pia si kusikia hapo kwa ufupi jamii yetu ilikuwaje hapo nyuma.
Okay.
Ndio.
Nafikiri ni jambo la kusisimua sana kusikia kwamba sasa kumbe hii kitu si ati.